Hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele, tukianzia na taarifa hiyo ya tanzia ambapo ndege ya kijeshi la Kenya aina ya helikopta imeanguka na kushika moto katika eneo la Sinda kwa lokesheni ya Kaben kwenye mpaka wa kaunti ya Elgeyo Marakwet na West Pokot, mtazamaji, ambapo abiria wapatao watano walifariki papo hapo. Hii ni kulingana na mjibu wa kamanda wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Peter Mulinge, ni yeye ndiye amethibitisha kisa hiki, mtazamaji. Aidha, vyombo vyetu vya habari vimethibitisha pia kwamba mkuu wa majeshi, mtazamaji, alikuwa kwenye ndege ile iliyopata ajali, lakini taarifa zingali zinaendelea upekuzi. Zile idara za usalama, mtazamaji, wamefika kwenye ikulu ya rais na tunatarajia kupokea ujumbe kutoka wakati wowote kutokana na sasa. Wanahabari wetu wamekita kambi kwenye maeneo hayo kutueleza yanayojiri, na pia mtazamaji, tutakuwa tukingoja ujumbe kutoka kwa ikulu ya rais kutueleza zaidi yanayojiri upande huu. Na mtazamaji, nazo habari za hivi punde zinanijuza kuwa ajali ya ndege ya kijeshi ya maafisa wanane wa kijeshi la Kenya na wa nyadhifa za juu wameaga dunia kwenye ajali ya ndege aina ya Kenya Air Force helicopter. Tupate taarifa hii kwa kina. Na mtazamaji, ajali hiyo ya kwanza kuhusu jeshi la Kenya iliripotiwa leo mwendo wa saa 8 na dakika 15 kaunti ya Elgeyo Marakwet. Maafisa waliokuwa kwenye ndege walikuwa wamefika eneo hilo kuendesha ukaguzi wa hali ya usalama na operesheni ya majeshi ya kupigana na majangili. Kwa sasa kikao kinaendelea katika ikulu ya Kenya, Rais William Ruto akijadiliana na wakuu wa jeshi pamoja na kamati ya usalama wa taifa jinsi ya kupasua mbarika wa ajali hiyo. Mtazamaji, taarifa hiyo ya ajali ya ndege bado tunaendelea kuifuatilia kwa ukaribu kabisa, tukitarajia ripoti kutoka ikulu ya Rais, ni radhi mtazamaji, moja moja kutoka jiji la Nairobi. Kwenye taarifa zetu zifuatazo, basi utakuwa ukiipokea kwa njia ya kina kabisa. Mbali na hayo, mtazamaji, kiongozi wa chama